Yes, hujambo mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka natumaini hali yako ni njema na utakuwa uko sawa sawa. Tunafahamu kwamba kesho klabu ya soka ya Simba, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania Bara, watashuka uwanjani kucheza dhidi ya wanajeshi wa mpakani Biashara United kutokea Musoma huko Mara. Na Simba wametoka kwenye majukumu mazito ya kuliwakilisha taifa kwenye michuano ya kimataifa na tayari wamerejea, na hapa ni naye Ahmed Ally ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba. Lengo ni kufahamu matayarisho na maandalizi na hali za wachezaji kuelekea mechi hii ambayo ina utofauti mkubwa na mechi zile za kimashindano za upande wa klabu bingwa na kombe la shirikisho Afrika. Nyuma ya kamera ni King Mweta, mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon Nkembo. Ahmed, karibu sana nyumbani Tanzania.
Asante sana, tumekaribia.
Napenda kufahamu matayarisho kwa maana ya maandalizi ya kikosi cha Simba kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Biashara yakoje?
Yes, maandalizi yamekamilika punde tu baada ya kuwasili kutoka Morocco. Moja kwa moja vijana wakaingia kambini siku ya Jumatano, wakafanya mazoezi Jumatano wamefanya mazoezi na hii leo Alhamisi tayari kabisa kwa ajili ya kuelekea mchezo wetu wa kesho Ijumaa dhidi ya Biashara. Ni moja kati ya mchezo ambao Simba Sports tunaingia kwa tahadhari kubwa, tunaingia kwa umakini mkubwa, lakini tunaingia na kiu kubwa ya kupata alama tatu, kwa sababu Biashara hatukuzipata alama tatu kwao Musoma. Tafsiri yake ni kwamba wamezileta Dar es Salaam na tuko tayari kuzichukua.
Na tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao hamkusafiri nao kwenda kwenye majukumu ya kimataifa. Mmerejea nyumbani, vipi wachezaji tayari wameshajiunga na kempu na hali zao zikoje, hasa wale ambao hawakuwa sehemu ya safari?
Na hii ni taarifa njema sana kupitia Mpenja TV, tuitoe rasmi kuhusiana na nyota wetu ambao walikuwa majeruhi. Wa kwanza ni Kibu Dennis Kibu Deng, tayari amerejea rasmi, ameanza mazoezi na wenzie jana. Lakini pia Chris Mugalu naye pia amerejea rasmi, ameanza mazoezi jana. Dennis Kibu aliumia mechi dhidi ya Mbeya City kule Mbeya na amekaa nje kwa muda mrefu, amejiuguza jeraha lake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na jopo la madaktari wa klabu ya Simba, hatimaye Kibu wetu amerejea na ameanza mazoezi na wenzie. Lakini pia Chris Mugalu yeye aliumia kwenye mechi dhidi ya Mbeya Kwanza, alivunjika kidole kwenye harakati za kugombania mpira na mlinda mlango wa Mbeya Kwanza, naye amekaa nje takriban mechi 5, naye rasmi amerejea dimbani. Tunasema asante Mwenyezi Mungu, asante madaktari wa klabu ya Simba kwa kuweza kuwarejesha vijana wetu, na hatimaye sasa tunaanza kuwatumia kwenye vita ambayo inatukabili. Larry Bwalya yeye amesharejea nchini na amejiunga na timu. Larry Bwalya hatukusafiri naye kwenda Niger na Morocco kwa sababu alikuwa na mambo ya kifamilia, alifiwa na kaka yake, ameshakwenda Zambia na amerejea, yuko na timu hivi sasa. Alikadhalika Muzamir Yassin naye pia hatukusafiri naye Niger na Morocco, alikwenda kwenye msiba, alifiwa na mama yake mdogo, amemaliza mambo yote, amerejea, amejiunga na timu. Kwa hiyo wote hawa wanne wapya tuko nao na kikosi cha Simba, na ikimpendeza mwalimu kulingana na fitness yao wanaweza wakuwa sehemu ya mchezo kesho siku ya Ijumaa.
Na kuna wachezaji ambao walisafiri na timu lakini hawakuwa sehemu ya mpango kwenye michezo ile, akiwemo Clatous Chota Chama. Watu wanatamani kumwona Chama, watu wamevimisi vitu vile vya Chama, watu wamemisi utofauti wa Chama anapokuwepo uwanjani. Tumtarajie Chama akirejea tofauti kwenye mechi hii ya leo kama atapata nafasi ya kuwa sehemu ya kikosi?
Pasina shaka, na ndio maana tulisafiri naye ili aendelee kutrain na timu, aendelee kujumuika na timu, aendelee kutengeneza partnership na chemistry ya timu, na ime work out, imefanya kazi, pamoja na kwamba hakucheza mechi mbili dhidi ya US Gendarmerie na RS Berkane, lakini muda ambao amefanya mazoezi na wenzie, kile ambacho mwalimu alikitaka kukitengeneza kimefanikiwa. Kwa hiyo kesho tunaamini kabisa akiamka salama.
Atakuwa sehemu ya mchezo na vile vitu vyake vya kitaalamu, vitu vyake vya kiubora, vitu vyake vya kumtofautisha yeye na wengine anakwenda kuvionyesha kesho. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba, tunafahamu kwanza walimisi timu yao muda mrefu ilikuwa nje ya nchi, lakini pia walimisi vile vihondo, walimisi ule utamu wa timu yao, walimisi yale madude ya timu yao. Niwaambie tu kwamba rasmi kesho saa 1 usiku kunako dimba la Benjamin Mkapa, burudani inakwenda kuendelea. Sio burudani kwa Chama tu, watu wengi wamerejea kwenye ubora wao. Shomari Salum Kapombe, mchezaji bora wa klabu ya Simba kwa mwezi huu ambao umemalizika, mwezi wa pili, yupo uwanjani anakwenda kuonyesha vitu vyake. Kwa hiyo niseme tu kwamba itakuwa ni burudani ya utamu, itakuwa ni burudani iliyoshiba, itakuwa ni burudani ya kumpendeza mtu machoni, na Simba ndio timu pekee ambayo inacheza mpira mzuri Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo wana Simba, karibuni sana kwenye burudani ya timu yenu.
Umemgusia Shomari kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi uliopita. Amekuwa kwenye kiwango bora sana Shomari Kapombe. Kwanza, mnadhani tuzo kama hii ina mchango gani wa kuendelea kupush, kunyenyua viwango na hali ya upambanaji kwa wachezaji?
Yes, binadamu yoyote anapenda kuwa rewarded, anapenda kutunikiwa nishani pale ambapo anafanya vizuri. Inamuongezea yule binadamu morali, lakini pia inamuongezea ile sense of appreciation kwamba nimetunukiwa hii baada ya kufanya vizuri. Kwa hiyo tulianzisha hii tuzo ya mchezaji bora wa mwezi ambayo inadhaminiwa na kampuni ya Profile Emirates, na imekuwa ikitusaidia sana kuboost kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Sio kwa sababu anapewa pesa, ni kwa sababu inamjengea confidence kwamba mashabiki wamekaa wamenipigia kura mimi. Tafsiri yake ni kwamba ninachokifanya kinaonekana uwanjani, wacha nifanye zaidi. Kwa hiyo tuzo hii ya Shomari Kapombe inamuongezea thamani yeye mwenyewe kama mchezaji, lakini ina boost morali yake binafsi, lakini pia morali ya wachezaji wengine kwamba na mimi wacha nifanye nipate vile. Na ndio maana wachezaji wetu tunawasikia wakipata tuzo wanasema hii ni tuzo ya timu nzima, hii ni zawadi ya timu nzima. Kwa hiyo niseme tu kwamba hizi tuzo zina thamani, zina maana kubwa ndani ya klabu ya Simba kwa sababu inaongeza chachu upambanaji ya mchezaji mmoja mmoja.
Sawa Ahmed, na tujaribu kidogo kugusia kuelekea kwenye mbio za ubingwa, maanake mnaohitaji kutetea huo ubingwa ambao bado uko mikononi mwenu. Mechi dhidi ya Biashara ni miongoni mwa mechi ambayo inaweza ikaendelea kutoa taswira ama kuchimba mfereji wa kutenganisha mafuta na maji. Kama mkipoteza mechi na Biashara, alama zitazidi kuwa kubwa baina yenu na wanaoongoza kwenye ligi. Jaribu kuangalia utofauti wa point 11 sasa hivi. Mnajipangaje kwenye hili kuhakikisha mnayapata matokeo ili kuendelea kumsogelea zaidi mtani, manake mkikwama mtani anaendelea kuchanja mbuga?
Yeye mtani ya kwami. Iko hivi, pointi ni nyingi, gap ni kubwa, lakini ukitazama ligi, ukitazama mechi ambazo zimesalia, unapata matumaini kwamba bado tuna safari ndefu. Tuliko sasa na tunakoelekea ni sawa na tulipo sasa na tulikotoka. Tafsiri yake ni kwamba tumetoka mbali, tunaelekea mbali. Gap ni point 11 kama ambavyo umesema, lakini tumesalia na mechi 15 mkononi. Ni mechi nyingi kweli kweli, si chini ya alama 40 na kwenda mbele. Kwa hiyo pamoja na gap kuwa kubwa, lakini bado tuna mechi nyingi ambazo zinaweza kuamua chochote katika mpira wa miguu. Niwaambie tu mashabiki wa Simba kwamba jukumu letu kama klabu, jukumu letu kama Simba hivi sasa, jukumu letu kama timu hivi sasa, si kuhesabu kuna gap la pointi ngapi. Jukumu letu hivi sasa kama Simba Sports ni kushinda kila mchezo ambao upo mbele yetu, alafu mwisho wa msimu tutakaa tuangalie gap linasemaje. Tunaianza safari yetu dhidi ya Biashara. Ni muhimu kushinda dhidi ya Biashara ili kutengeneza confidence, ili kutengeneza morali, lakini kama haitoshi, Biashara Ndo timu ambayo tulicheza nayo mechi yetu ya kwanza kabisa, hatukupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni muhimu kushinda mchezo dhidi ya Biashara ili isiwe ndo timu ambayo imetusumbua msimu huu. Basi mechi ya kwanza tumetoka sare, lakini mechi ya pili tuwafunge, na hiyo ndo Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni mchezo muhimu dhidi ya Biashara kwa ajili ya kupunguza gap, lakini pia kwa ajili ya kutengeneza confidence ambayo tunahitaji kuelekea mwisho wa msimu.
Ahmed, matokeo mazuri kwa Biashara anapokutana na Simba ambayo ameshawahi kuyapata ni sare. Anakuja uwanja wa Benjamin Mkapa ambako pia matokeo mazuri zaidi alishawahi kuyapata dhidi yenu ni sare. Kama vile ni mechi nyepesi hivi tu kwa Simba.
Hapana, si nyepesi, si nyepesi kwa sababu Biashara of course walianza vizuri ligi, alafu baadaye wakaja wakasuasua, lakini hivi sasa nawaona wameamka. Na labda tu nikwambie Biashara katika michuano ya kimataifa, Biashara ndo timu ya pili kufanya vizuri kuliko timu nyingine zote ambazo tumeshiriki michuano ya kimataifa msimu huu. Biashara ingeweza kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa kama wasingekuwa na shida zao za nje ya uwanja. Tafsiri yake ni kwamba Biashara wana timu nzuri, Biashara wana timu bora. Kwenye michuano ya kimataifa ambayo ndio michuano mikubwa yenye kuweza kutoa mwangaza wa nani bora nani dhaifu, Biashara alivuka hatua nyingi. Kuna watu waliishia hatua za awali, lakini Biashara alivuka akasogea zaidi. Tafsiri yake ni kwamba Biashara wana timu nzuri. Individually, mchezaji mmoja mmoja, Biashara wako vizuri. Ukianzia kwa Setuba, ukipita katikati wote mpaka mchezaji wao wa mwisho kati ya Mafie ama Atupele, ni wachezaji wazuri mmoja mmoja. Katikati hapa walipitia kipindi kigumu, lakini ujio wa kocha Vivie Bahati imeonekana kuamsha kidogo. Kumfunga goli mbili Azam FC title contender sio jambo dogo hata kidogo. Tafsiri yake ni kwamba ni timu bora, ni timu nzuri Biashara. Kwa hiyo mchezo wetu dhidi ya Biashara ni moja kati ya michezo migumu sana na kwenda kukutana nayo. Ni moja kati ya michezo migumu na kwenda kucheza, lakini hakuna namna. Ndani ya michezo migumu ndiko ambapo klabu kubwa inapaswa kujitofautisha. Kwa hiyo si mchezo mwepesi hata kidogo, na ukiangalia nafasi ambayo hapo Biashara unaona kabisa wanakwenda kupambana ili kutoka kule ambapo walipo. Kwa hiyo watakuja kwa nguvu, watakuja kwa maarifa makubwa ili wachomoke kule ambako waliko. Tafsiri yake ni kwamba maarifa hayo wanakuja kuyatumia mbele ya Simba, ugumu wanakuja kuutumia mbele ya Simba. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ngumu ngumu kweli kweli, mnyama anakwenda kucheza hiyo kesho, lakini hakuna namna. Ni lazima tuonyeshe ukubwa wetu, ni lazima tuonyeshe thamani yetu, ni lazima tuthibitishe kwamba tunahitaji ubingwa msimu huu.
Na Ahmed, nilizungumza jana na meneja wa kikosi cha Biashara Bwana Frank Wabare. Wabare anasema walichomfanya Azam FC ndicho wanakuja kuwafanya ninyi kesho.
Frank Wabare jamaa yangu sana. Ni lazima aseme hivyo kwa sababu amedhihirisha ana uwezo wa kufanya hivyo. Kumfunga goli mbili Azam si jambo dogo, si ndondokela. Ndondokela ni ushindi wa goli moja ama sare, lakini ukimtandika mtu goli mbili, tafsiri yake ni kwamba you are a better team. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni kweli tunawapongeza kwa kumfunga Azam, lakini wamemfunga Azam FC. Wamemfunga Azam FC ambaye msimu huu malengo yake makubwa ni kutangaza basi lake na sio kucheza mpira. Kwa hiyo wanakuja kukutana na timu ya mpira wa miguu, timu ya football, timu yenye mataji mengi as you can see, timu ambayo ikilala ikiamka inawaza mataji. Kwa hiyo hatuwezi kufungwa goli mbili na Biashara United kutoka Musoma Mara.
Na nilizungumza na nahodha wao Abdul Majid Mangalo jana, nikamuuliza mastrika wa timu kubwa kama Simba kina Meddie Kagere, kina John Bocco, hata viungo washambuliaji kina Chama, wanapokutana na mechi za aina hii, ndio mechi zao ambazo kuna muda mtu anaweza akavalia kiatu cha ufungaji bora wa ligi. Nikamuuliza, uko tayari watu waje wachukulie kiatu hapa? Akasema hayuko tayari na yuko tayari kuwadhibiti na anaamini ana uwezo wa kuwadhibiti. Hili haliwatishi kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanapokutana na timu kubwa wanabadilika kabisa tofauti na mechi zao nyingine?
Kwanza Biashara ni miongoni mwa timu yenye center backs wazuri kweli kweli nchini hapa. Abdulmajid Mangaro, Leni Kisu, Salum Kipaga. Unapokutana nao hawa central defenders lazima ukutane na shughuli pevu kweli kweli. Nikiri tu kwamba kesho nyota wetu, washambuliaji wetu wana kazi kubwa ya kufanya. Wana kazi kubwa ya kuvuka hii ngome ya hawa watu watatu. Ni watu mahiri wenye uwezo wa kukaba, kuzuia, warefu, wana kila kitu, ni complete package players. Kwa hiyo nyota wetu wana kazi ngumu kesho, wakina MK14 Meddie Kagere, wakina John Raphael Bocco wana kazi ngumu ya kufanya, lakini hakuna namna, ni wakati ni lazima Meddie Kagere adhihirishe kama yeye ni mfungaji bora wa nchi hii kwa kuweza kupita katikati ya madefenders wagumu. Ni lazima John Bocco aweze kuthibitisha kwamba yeye ni mfungaji bora wa Tanzania. Na tangu ligi ya Tanzania ianze kuchezwa, John Raphael Bocco ndio mfungaji bora wa muda wote. Ni lazima athibitishe hilo kwa kupita katikati ya Kipaga, kupita katikati ya Kisu, kupita katikati ya Abdulmajid Mangaro. Kwa hiyo ni madefenders wazuri, ni mabeki wazuri, lakini wanakwenda kukutana na class bora ya washambuliaji Tanzania kuwahi kutokea. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunakwenda kudhihirisha ubora wetu mbele ya watu wagumu wa biashara.
Kuna mwana Simba ambaye ametulia hivi anawaza kwamba itakuwaje, kama ana hofu hivi kwamba tukipoteza hapa manake mbio za ubingwa zinakuwa ngumu. Unamwambia nini mwana Simba ambaye anasita kuja Benjamin Mkapa?
Wanasimba hawawezi kuwa na mashaka na ubingwa ikiwa tumecheza raundi 15. Nakumbusha tena, ligi yetu ina raundi 30. Mpaka sasa tumecheza raundi 15, bado 15 nyingine. Niwaambie tu kwamba wanasimba, kama ambavyo moyo wetu ulikuwepo, mioyo ya kisimba kweli kweli, mioyo ya kishujaa kweli kweli, mioyo ya kishupavu kweli kweli, mioyo ya wapambanaji kweli kweli, ni muhimu tukafahamu kwamba bado ligi ni mbichi, bado mapambano yanaendelea, bado safari ni ndefu. Tuache wale ambao wameanza sherehe za ubingwa mapema, tuache wale ambao tayari wameshaanza kuhesabu sisi tukikusanya pointi ngapi tumekuwa mabingwa, tuwaache hao. Sisi tuendelee na mapambano, tuendelee kujikita kwenye kushinda kila mchezo, alafu mwisho wa siku tutakaa tuangalie nani amevuna nini. Kwa hiyo wanasimba, nawaambia tena, la takhafu wala tahzanu, msihofu wala msihuzunike. Bado timu iko imara, bado mapambano yanaendelea, na kama haitoshi, nyota wetu wanazidi kurejea kikosini, wanazidi kuimarika. Bwana.
Ndugu yangu, nimeona umeandika kuhusu mechi ya kirafiki.
Kuna watu wanadaiwa hela, wanamtumikisha kijana watu, hawajalipa bado hela wenyewe. Kwa hiyo ni ndugu zetu wale jamaa wale wanaodaiwa ni ndugu zetu, watani wetu, majirani zetu, kwao na kwetu ni karibu sana. Kama mambo ni magumu, tupige friend match moja moja tu pap, alafu get collection wachukue wakalipe deni la watu. Si vizuri kumuonea mnyonge kijana wa watu anafanya kazi kubwa. Fanya kazi kubwa, anadaka maskini mpaka anataka kufa afu hajalipa, ipendezi. Kwa hiyo sisi tuko tayari, tupige friend match moja alafu wakalipe deni.
Ahmed, mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Shukrani. Bana sawa, huyo ni meneja habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Lunyas Ahmed Ally akitupa matayarisho, maandalizi na kila nukta ya jambo kuelekea mechi ambayo itapigwa kesho mishale ya saa 1 kamili za usiku, Simba dhidi ya Biashara United kutokea Mara, ikiwa ni mwendelezo wa NBC Premier League kwa mwaka 2021 2022. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni King Mweta. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV, usisahau kusubscribe, unaendelea kuwa mtu wa kwanza wa kupata zote kubwa za michezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.